Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Askofu Cedric Ndonde, ni katibu mkuu wa kanisa la Restoration Bible Church hapa Tanzania, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Restoration Bible Church Kariakoo, kanisa lililoko bondeni mwa klabu ya Yanga, kando kando ya barabara inayokwenda Kigogo. Hivyo ninakukaribisha sana.
Hello? Get uipate definition ya Mungu juu yako wewe. Sio hali ikutafsiri wewe. Sio watu wa kutafsiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikwambie, Mungu ndio aliyemdefine Adamu. Halo? Baada ya kumtafsiri Adamu, Eva anapokea tafsiri nyingine ya Adamu. Halo? Nyoka anajaribu kumwelezea Adamu. Adamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nyoka anasema Mungu anajua siku mtakapokula mtafanana naye. Wewe umeshafanana na Mungu, mara ngapi ufanane naye tena? Halo? Na anamleta kwa njia ya mkato, eti kwa kula tunda. Yeye aliumbiwa kufanana na Mungu. Amen. Sio kwa mekanizmu nyingine yoyote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufundisha hapa siku za nyuma kidogo, nikasema wapendwa, kuna wakati mwingine unaweza ukaambiwa kuna laana ya baba yako. Halo? Kuna watu wengi anatafuta mafanikio, anatafuta kafanikiwe. Watumishi wanaanza kumwambia laana ya baba yako ndio inayokufanya usifanikiwe. Mtumishi mwingine atakuja atakwambia laana ya mama yako. Mwingine atakuja kwa sababu ulitoa mimba. Mwingine atakuja kwa sababu sijui ulifanya nini. Ninazo habari njema. Yuko mtu aliyemuua ndugu yake, Biblia inasema akajenga city. Huyo sio mwingine ni Kaini. Biblia inasema alipotoka mbele za Bwana akaenda akajenga mji, sio nyumba. Halo? Bwana Yesu asifiwe. A cursed one. Halo? Sikize vizuri. Aliyelaaniwa akajenga city. Halo? Sio, nielewa vizuri. Je, wewe ambaye hujalaaniwa? Halo? Ndio maana nini kinachotutesa leo? Ni tafsiri ulionayo kuhusu wewe. Halo? Ni tafsiri ulionayo kuhusu wewe. Tafsiri ulionayo imetengenezwa na mazingira unayoishi. Tafsiri ulionayo imetengenezwa na mapito uliyoyapitia. Halo? Tafsiri ulionayo imetengenezwa na elimu ulionayo. Tafsiri ulionayo imetengenezwa na umaskini wa taifa. Tafsiri ulionayo imetengenezwa na Uafrika ulionao. Tafsiri ulionayo imetengenezwa na watu walioijaza dunia. Ndio hiyo tafsiri ulionayo. Wamekwambia uwezi na wewe ukakubali siwezi. Wamekwambia uendi kokote na wewe ukakubali siendi kokote. Wamekwambia wewe ni mweusi utakuja uolewe na wewe umekubali. Wakati maandiko yanasema mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wengine kuna kitu kimekutafsiri wewe na kimekuwekea mipaka kwenye maisha yako. Maisha yako yanateswa na tafsiri uliyoipokea, nayo umetafsiriwa na wanadamu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ngoja niwaambie, kuna mtu anaitwa Yakobo na mwingine anaitwa Esau. Yakobo alicheza trick kwa msaada wa mama yake, akaenda kwa baba yake na kuzipata baraka zote. Halo? Na Esau aliporudi kutoka kwenye mawindo, ameandaa chakula, anafika pale, anamwambia baba, nimekuja ili unibariki kama ulivyosema. Baba yake akashangaa, mzee Isaka akasema, wow, Mimi nimekwisha kumbariki ndugu yako, alifika nami nimembariki. Maandiko yanasema na kweli, indeed is blessed, kweli amebarikiwa. Halo? Baada ya kumaliza pale, Esau hakuondoka, akasema baba, una baraka moja tu. Kwa maana nyingine, Esau alihitaji baraka moja tu. Neno lolote baba utakalosema linanitosha kutoka hapa nilipo. Haijalishi umesema maneno mengi kwa ndugu yangu, umembariki sana, mimi ninahitaji baraka moja tu, ninahitaji moja. Ngoja nikwambie, ile moja. Baada ya miaka kadhaa anakutana na ndugu yake. Ndugu yake akatoa mbuzi 200 wa rushwa, kondoo 200 wa rushwa, ng'ombe siku 40. Alafu jamaa akawapita, kwa maana alikuwa na watu ametanguzana nao, kama babu yake Ibrahim alipoenda kumwokoa Lutu. Halo? Alafu akamkumbatia ndugu yake, akamwambia, ndugu yake akabao kwa Esau. Baadaye akamwambia, nini maana ya vile vitu ulivyovitanguliza? Akasema, bwana wangu, nimekuletea zawadi. Akasema, ninavyo vingi na kutosha. Halo, anavyo vingi na kutosha. Haleluya. Wewe umekazana na kung'ang'ania, unajua sibarikiwi kwa sababu fulani alinilaani. Nimekuja asubuhi ya leo kukutangazia ya kwamba hakuna laana isiyo na sababu itakayeweza kushikilia wewe. Hakuna nguvu ya laana inayoweza kufanya wewe ukabaki maskini, ukabaki hivyo ulivyo duni. Acha definition za watu, hamia kwenye tafsiri ya Mungu juu yako. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Mungu ana mwendo na wewe. Mungu ana hatima na wewe. Mungu ana makusudi mazima mazuri kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usijiangalie ulivyo. Halo. Acha kujiangalia ulivyo. Unajua kuna watu asubuhi hadi jioni ana huzuni. Halo. Na anasema, anajiita tu mimi maskini bwana. Halo. Wewe bwana, hata kama baba yako alikuwa maskini, wewe hautakuwa maskini. Maandiko yanasema Tera alikuwa anataka kwenda Kanaani, aliishia njiani. Ibrahim alifika. Kwa hiyo ninazo habari njema, kama baba yako hakufika, we lazima ufike. Kama msijui nani hakufika, we lazima ufike. Amen. Kuna mhubiri mmoja alikuwa Afrika Kusini, ni Mkenya, anaitwa Elias Ndeda. Baba yake siku moja alimwambia, babu yako alikuwa pastor akawa maskini, na mimi baba yako nikarithi uchungaji nikawa maskini, na we mwanangu ukiwa mchungaji utakuwa maskini. Elias Ndeda akakataa hiyo tafsiri. Sasa hivi mwili wake nguo anazovaa zinatosha kununua gari yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na kila gari mpya linapotoka lazima anunue. Bwana Yesu asifiwe. Mic anayetumia ni expensive mic. Halo, yuko very simple, lakini Bwana amembariki. Halo, nilihappen kuhudhuria siku moja kwenye ibada kanisani kwake. Well, it was awesome, it was so powerful. Gari anayetembelea that time ilikuwa ya kifahari. Aliyotafsiriwa na baba yake. Babu yako alikuwa mchungaji akawa maskini. Baba yako alikuwa mchungaji akawa maskini. Na wewe ukiwa mchungaji utakuwa maskini. Hizo ni tafsiri za kibinadamu. Halo? Tafsiri ya Mungu, wewe ni wa tofauti. Wewe you are somebody kwa Mungu. Mungu ana mwendo na wewe kwenye maisha yako. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usiogope. Lazima maisha yako yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakutukuza siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, Mungu alipomuumba Adamu Trust that is able to do. Hello. Amen. Ngoja nishuke kidogo hapa chini. Alipomuumba Adamu, alimtrust. Hiyo ndio sifa moja ya Mungu. Ana tabia ya kumtrust mtu. Ila sifa moja ya mwanadamu ni kuto kujitrust mwenyewe. Hello. God created Adam and trusted him. Adam alipoumbwa na Mungu, Mungu akamwamini. Halo? Kwa hiyo Mungu anakuamini wewe, you are capable. Anakuamini unaweza. Anakuamini ya kwamba wewe una uwezo wa kufanya anachotaka ufanye. Lakini changamoto moja ulionayo ya kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Halo? Hiyo ndo sifa moja. God trusted Adam kwamba is capable. Halo? Unajua mara nyingi mtoto wako akiwa mdogo anaposhika chochote unamnyang'anya asije akaharibu. Halo? Umenielewa? Na kama ni mdogo sana, hamisha chupa ya chai kutoka mezani, unamwambia wewe shika vizuri, shika vizuri, itavunjika hiyo. Wewe una mategemeo ya hiyo chupa ya chai kuvunjika. Yule mtoto mdogo yeye anajiamini ili salama. Wazazi hawamwamini mtoto kwamba anaweza akafikisha. Hapo ndipo wazazi walipokupandia roho ya kuto kujiamini, wakati Mungu alikupandia roho ya kujiamini. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwekea roho kwamba huwezi. Na mara zote hata kazini unaweza ukaingia kazini wakasema huyu hawezi huyu. Halo? Mungu anapomuumba Adamu anamuona anaweza. Halo? Sijui naeleweka vizuri. Sifa moja ya Mungu ni kukuamini wewe. Sifa moja mbaya ya mwanadamu ni kuto kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, na watu wanaokuzunguka pia hawakuamini. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaokuzunguka hawakuamini. Wanakuangalia wakiwa na hali ya kusubiri saa ngapi utakosea, saa ngapi ataharibu mambo. Nimekuja na habari njema asubuhi ya leo. Kuanzia leo anza kujiamini kama baba yako wa mbinguni anavyokuamini, ya kwamba ona unaweza, ona unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unasema askofu, wewe unaongea nini bwana? Ngoja nikwambie. Gideon, maandiko yanasema alijificha kwenye handaki, akawa anapula ngano mahali pale. Maandiko yanasema malaika akaja kumfuata Gideon. Waamuzi 6:12 nisomee. Waamuzi 6:12. Aha.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, malaika wa Bwana akamtokea
Inasema nini? Malaika wa Bwana akamtokea
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Subiri kidogo. Halo? Jehova anamuona Gideon shujaa, lakini Mungu anayemuona yule shujaa amejificha kwenye handaki, anawaogopa wa Midian. Amejificha kwenye shujaa, amejificha kwenye handaki. Halo? Jehova anamuona Gideon shujaa. Gideon anajiona kwamba wa Midian wanamzidi nguvu, hivyo amejificha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtrust, anamwamini Gideon.
Ila Gideon hajiamini mwenyewe, ndio maana amejificha. Halo, hajiamini mwenyewe, amejificha. Malaika anapotumwa anamwambia, e shujaa. Nisome mstari wa 13 14, eh? Malizia. Anza tena 12 mpaka 14.
Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yuko pamoja nawe. Ngoja nisikize vizuri. Sema Mungu yuko pamoja na mimi. Sema Bwana akiwa upande wangu, ni nani anayeweza kuwa kinyume changu? Halo, wangapi wanaamini ya kwamba Jehova yuko upande wao? Amen. Jehova aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe kwa sura na mfano wake, ambaye anakuamini, anajua kwamba unaweza. Halo, aliyeumba mbingu na nchi yuko upande wako. Haleluya. Malizia 13 14, eh?
Gideon akamwambia, e Bwana wangu,
Eh, Bwana wangu.
ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Sikiliza vizuri. Watu wengi wanapopita kwenye changamoto wanafikiri ya kwamba Jehova amewaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapito aliyokuwa akipita Gideon, anafikiri ya kwamba Bwana amewaacha, ndio maana wako peke yake. Maandiko yanasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, hayatakugharikisha. Katika mwali wa moto hautakuteketeza, kwa kuwa mimi Jehova niko pamoja na wewe. Ngoja nikwambie mpendwa, unapopita kwenye pito lolote, Bwana yuko pamoja nawe ili akuvushe. Nguvu za kukuvusha kwenye hilo pito zinatoka kwa Yawe, zinatoka kwa Bwana, za kukuwezesha kuvuka. Maandiko yanasema kama asingalikuwa Bwana na Israeli na aseme sasa. Kwa maana nyingine, kama sio mkono wa Bwana, Waisraeli wasingetoka Misri. Halo, wasingetoka wapi? Misri. Kwa hiyo mkono wa Bwana uliwatoa Misri, mkono wa Bwana ukawavusha bahari ya Shamu, mkono wa Bwana ukawavusha jangwani, mkono wa Bwana ukawavusha mto Jordan, mkono wa Bwana ukawafanya watamalaki. Maandiko yanasema wana wa Israeli hawakuwa na silaha, lakini walishinda vita vyote njiani, kasoro vita vichache vilivyotajwa. Vita vya kwanza vya Waamaleki, watoto wa Esau, walipokuwa wanapambana na watoto wa Yakobo. Halo, mpaka pale Musa alipotakiwa kunyanyuliwa mikono yake juu ili kusudi aweze kuwashinda Amaleki. Na Bwana akasema nitajilipizia kisasi kwa taifa hili, lakini Israeli walishinda pia. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo Bwana anapoitwa Jehova Nisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaendelea mbele, wakakutana na mji wa Hai kwa sababu ya mambo fulani fulani waliyofanya wakapigwa, lakini baada ya kujirekebisha wakapiga. Kwa hiyo kwa maana nyingine walikuwa hawana silaha, lakini wakashinda vita. Vita vyote vilivyoko mbele yako asubuhi ya leo ninatabiri juu yako, lazima ushinde. Shetani apende asipende, unashinda, kwa kuwa Bwana yuko upande wako ili kukushindia. Jehova yuko upande wako ili kukushindia. Usiogope mwana wa Mungu, usiogope.
Subscribe hapo Mured Faith TV.